Yes, bwana, mambo vipi? Moja ya taarifa ya kushangaza kabisa, moja ya taarifa ya kutisha kwelikweli ni juu ya kijana mmoja aliyembaka mtoto mwenye umri wa miaka 5 huko mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema. Baki nasi uweze kupata kwa undani kabisa juu ya taarifa hii au kujua kwa undani kabisa juu ya taarifa hii ambayo ameweza kuifanya au juu ya tukio hili ambayo ameweza kuifanya kijana mwenye umri wa miaka 21 kwa kumbaka mtoto au msichana mwenye umri wa miaka 5. Ni kwamba mkazi wa kijiji cha Nyehunge wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Niklaus Kidogonya mwenye umri wa miaka 21 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5 huko wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Katika kesi hiyo ya jinai namba 3239 ya mwaka 2025, Niklaus ametiwa hatiani na mahakama ya wilaya ya Sengerema kwa kosa la kumbaka mtoto huyo. Na moja kwamba ni hukumu hiyo, na hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Sengerema Evodi Kisoka mbele ya mwendesha mashtaka ya serikali mkaguzi wa polisi Nyamuhanga Tisoro. Ni kwamba mahakama ilitenda kosa hilo, mahakama mshtakiwa alitenda kosa hilo Desemba 23, 2024 katika kijiji cha Nyamandole wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Mshtakiwa huyo ndio alikuwa amefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza na kusomewa shitaka hilo, na kwa mara hiyo hiyo ya kwanza kwa hiari yake bila kusumbuliwa au bila shinikizo lolote, mahakama iliamua kukiri kutenda kosa la kumbaka mtoto huyo, ndipo hukumu ikatolewa. Na katika Niklaus au mshtakiwa huyo amekiri kuwa siku ya tukio alimshawishi mtoto huyo kwa kumdanganya kuwa atampatia maembe yaliyokuwa juu ya mti wa maembe aliyokuwa kwenye shamba la uliokuwa kwenye shamba la mahindi. Ndipo ambapo baada ya kufika eneo hilo alikamatwa na kumwangalia kumuingilia kimwili mpaka alipokutwa na kukamatwa na mwalimu wa shule msingi Nyamandoke wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Moja tukio ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi, moja tukio ambalo limeweza kuwashutusha watu wengi juu ya kitendo hicho ambacho ameweza kukifanya kijana mwenye umri wa miaka 21 kwa kumtendea jambo la kikatili kabisa mtoto mwenye umri wa miaka 5 na kumwingilia kimwili, jambo ambalo limeweza kuwashutusha watu wengi. Hivyo mahakama imeweza kutoa kwamba imeweza kusema kwamba na kutoa shtaka hilo na kuamua kesi hiyo kwa kijana huyo kufungwa miaka 30 jela kwa kosa la kumwingilia kijana mtoto mwenye umri wa miaka 5 katika wilaya hiyo. Na niwaambie tu kwamba tukio hili sio zuri na tujaribu kuepuka na matukio hayo machafu, matukio hayo mabovu kweli kweli ambayo yameweza kutokea au yanazidi kutokea katika nchi yetu au kwenye jamii yetu ya Tanzania. Hivyo tujaribu kuepukana nayo kwa sababu ni jambo la kikatili, jambo la kiovu kweli kweli, kwa kumwingilia mtu au mtoto mwenye umri wa miaka 5, jambo ambalo sio zuri hata kidogo.